Ila kwa sasa mtazamaji, nikifunga virago, mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisenya na rusha moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenza ambaye yupo katika kaunti ya Taita Taveta.
Wa bajeti wanawake katika kaunti ya Taita Taveta, vile vile pia mkoa wa Pwani wameweza kuzua mjadala ama kuangazia baadhi ya mapungufu katika bajeti ya mwaka 2026 2027 ya kaunti hii ya Taita Taveta, ambapo haijaelezea vema vipi ambavyo fedha hizo zilizotengwa zitakuwa zinatumika, huku wakiwacha kuzingatia swala zima la huduma za afya na pia vile vile swala zima la dhuluma za kijinsia katika kaunti hii. Na sasa tusikize kauli zao.
Kwa kusema kweli, muda wangu wote ambao nimeketi hapa Taita Taveta, ninaweza sema kwamba budget ya Taita Taveta haiko disability responsive. Kuna mambo mengi ambayo ukiangalia huwa yanawekwa kwa ward level na shida za walemavu ziko tofauti. Kwa mfano, uchukulie kwamba tuko Kasigau. Kasigau haimaanishi kwamba wakiweka allocation ya white canes basi ina maana kwamba kuna watu wanahitaji white canes. Kwa hiyo lile ambalo naweza kushauri zaidi ni kwamba budget muweze kuangalia mgao ule mtuwekee at county level of the total budget, si tupate yetu ya 5% ambao ndo mgao wetu.
Maoni haya County Assembly sasa kwa mwaka wa pili kufuatana imekataa kuhusisha wananchi nyanjani. Na je, tunajiuliza, je, wanatuogopa kama wananchi? Hawataki kuja nyanjani kutuuliza maoni yetu, maono yetu kama wananchi ni yapi? Sijui kama inatuogopa ama itafute mikakati ambayo itahakikisha imehusisha wananchi, haswa haswa kina mama na persons with disability na vijana.
Wakati mwingine wowote tupatiwe budget ambayo ni PBB ambayo tunaweza soma tukaelewa nini ambacho kinaendelea kwanza, ili tuweze kuanalyze na kutengeneza memorandum ambazo ni nzuri. Ya pili, ningependa kuzungumzia miradi ambayo imeandikwa pale, mingi tu tumeiona, ya kina mama, ya vijana na watu ambao wanaishi na ulemavu. Haijaelezwa. Tunaona 10 million grant, 2 million plastic chairs, tunaona utensils bado ziko pale, tunaona tents bado ziko pale. Tulikuwa tumesema tunataka maendeleo. Tents, chairs si maendeleo. Kwa nini wasifikirie mradi mmoja ambao utasaidia kina mama, kama ni sub county moja, mradi mzuri ambao utaweza kuempower kina mama, tuone kina mama maisha yao yanaendelea.
Tumeona pia ile bajeti hakuna information enough ya kuweza kutusaidia kujua hivi tunaanza kufuatilia nini wakati itakapokuwa inakuwa approved. Ni ombi letu kwa county government, hata si kama ombi as such, lakini ndio tunasisitizia wafanye. Wakati assembly inapoenda ku approve hii budget, wahakikishe ya kwamba hakuna mradi wowote ambao watupatia bajeti ambao si kamilifu. Walete bajeti ambayo inatoshea mradi, ili mradi tukimaliza mwaka uwe unaweza kuwa handed over kwa jamii, ndio jamii iweze kubenefit kwa ule mradi, kwa sababu bila kuwekwa kwa bajeti hatungoji kuiona kwingine tena. Tunatamani kuona ya kwamba kila mradi unaoanzishwa umekamilika, yule contractor amelipwa, ili pia turudishe ule moyo wa mawiano kati ya contractors na county government yetu.
Kaunti ya Taita Taveta imepatikana na kesi nyingi sana za GBV, lakini cha kusikitika ni kwamba kuanzia ugatuzi uanze, kwa budget kumekuwa na GBV rescue van, GBV rescue center na haijaweza hata kukamilishwa na GBV recovery center. So tunaomba katika bajeti hii kuwekwe GBV recovery center katika zahanati zetu za Moi sub county, Moi, Mwatate, Wundanyi na Taveta. Kuwe na hiyo GBV scan na kuwe na full GBV recovery center ili iweze kuhudumia wale survivors ambao wanapitia janga hili.
Ndio kauli za wanaharakati wanaoangazia swala zima la bajeti katika kaunti hii ya Taita Taveta, hasa wanawake wakiwa wanaitaka serikali ya kaunti, hasa bunge la kaunti liweze kuwajibika kuhakikisha fedha ambazo zinatengwa katika bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 inaweza kuzingatia zaidi hasa swala zima la afya na mahitaji mengine, hasa vile kuweza kutatua swala zima la dhuluma za kijinsia, ambapo katika kaunti hii visa hivyo vinaonekana kuongezeka. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante Hezron Kimari. Kauli za wana